Wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhali, waache dhuluma, kesho ni dhalam. Wote madhali. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhali, waache dhuluma, kesho ni dhalam.
Kikuyu alikuwa Mkristo na alikuwa anaimbisha watu kanisani akihubiri Ukristo, alisilimu. Sasa hivi amesilimisha watu wengi na amewaongoa watu wengi kwa uwezo wa Mungu,
Siku ya Kiyama watajilaumu, siku ya Kiyama watajilaumu.
baada ya kuona kuwa Biblia inamtambua Yesu na inamkubali Yesu ni Muislamu na akafuata ile imani, kwa sababu ukifuata imani ya Biblia huwezi kuwa Mkristo. Yaani kama wewe unaamini Biblia 100% huwezi kuwa Mkristo. Huyu ni Sheikh Yusuf, tutakuwa naye na pia atakuwa ana respond baadhi ya maswali. Tutakuwa tunasaidiana hapa mimi na yeye, na pia niko na mwenzangu hapo behind the scene anaitwa Saidi Mwirigi, ni mwalimu miongoni mwa walimu wetu wa mijadala wa comparative.
Hapa nitakoma kiwaambia, tuweni na hima kulingania.
Kwa hiyo nafungua mjadala, Mkristo yote, sisi hatukuwekei ati mipaka.
Hapa nitakoma kiwaambia, tuweni na hima kulingania.
Uliza swali kuhusu mwana wa Mungu, uliza swali kuhusu Muhammadi ndani ya Biblia, tutakutolea mpaka na jina yake, jina ya Muhammad ndani ya Biblia tutakutolea.
Ndiyo ya kuandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu
Bora swali lisiwe kwa nini Muislamu, yani isiwe Muislamu.
Muislamu.
muadhama tumwanabia.
Unajua kuna mtu anaweza kuleta swali linahusiana na Muislamu. Muislamu ni mtu binafsi, hiyo sio haituhusu. Mtu binafsi anaweza kwenda kando na maamrisho ya Mungu, kando na sheria ya Mungu. Twapenda kuzungumzia Uislamu na Ukristo. Tukizungumzia Mkristo binafsi pia tutapotea. Tuongelee dini ya Mungu, tusiongelee mtu binafsi, kwa sababu kuna wengine husema mbona Waislamu wanaua? Unaona, sio Uislamu unafundisha kuuaua, ni yule mtu binafsi anafanya ile kitu.
Yaani kwa ufupi maswali ya Alshababu na nini sisi hatujibu.
Hatujibu.
Oh, sijui Somalia ilifanyika nini, kwa nini walienda huko wakaua? Enda ukaulize CNN, BBC. Hapa tuulize habari za dini, yale ambayo kwamba yamebase katika vitabu tunaweza kutolea ushahidi na nini, nasa na nasua, hiyo maswali hatujibu. Tunajibu maswali ya dini. Nanipata? Na tunawapenda Wakristo. Kwanza nifungue na aya moja Sheikh Yusuf. Wakristo tunawapenda sana. Katika sura ya 5 aya 82 ya Qur'ani.
5:82 Qur'an.
Qur'ani nawajua Wakristo. Sikia sifa zao.
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Inasema nikienda kwa sehemu yake, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Naam. Kwa hiyo Qur'ani inasema marafiki wetu wa karibu kabisa ni Wakristo. Hapa mnafanya kazi, mmeajiriwa na Waislamu, unapata kuna sehemu Mkristo amemwajiri Muislamu, tunaishi kwa boma moja, watoto wanasomeshwa na Mkristo, mtoto anasomeshwa na Muislamu. Nyinyi ndio marafiki zetu wa karibu. Na mwanzo wa aya ukizungumza kuna watu Mwenyezi Mungu anazungumza tuko mbali na wao, lakini Wakristo ni marafiki zetu. Sifa zao.
Inasema hao ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Naam. Naam. Kuna wasomi katika Wakristo. Naam.
na wamchao Mungu, na kwa
Naam. Na kuna Mkristo akitoa ahadi anatimiza. Kuna Mkristo haongei uongo, na kuna Mkristo akimpatia ushahidi wa maandiko atakubali.
ni kweli,
Naam, yani anamuogopa Mungu, hawezi ongea uongo wala hawezi vunja ahadi. Naam.
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabali, wakijua haki.
Tena hawana kibri ile, nyinyi Waislamu kwa nini? Yani hawana kibri. Wakristo hawana kibri. Na ndio unaona tumeitwa mjadala tukaitikia. Ingelikuwa ni Myahudi hapa tungeweka kanuni na sheria, lakini Mkristo ni mtu ambaye kwamba tumeishi na yeye, tukijadiliana na yeye, na Mkristo anatufundisha na sisi tunamfundisha. Ni bora tu tuagree na tukiagree tuagree kwa mjibu wa vitabu. Ukidisagree udisagree kwa mjibu wa nini? Wa vitabu. Naam.
Inasema wakijua haki
Naam. Na Wakristo ukimwambia ukweli akajua haki akaona, anaifuata, akatai.
huifuata.
Kwa hiyo nafungua uwanja wa maswali. Utasema jina yako, kama utakuwa tayari kutueleza na dhehebu ama dhehebu ambayo kwamba unatumikia, hiyo ni khiari yako, unaweza sema ama unaweza ficha.
Kama utakuwa tayari kusilimu pia, well and good.
Kwa hiyo swali tunakaribisha. Kuna mtu yote labda ana swali kuwauliza Waislamu, hizo tumesema ndio tunaamini, na zile ambayo kwamba tumejaribu kukemea hatuziamini.
Kuna Mkristo yote utainua mkono tu unyanyuke, na naomba muongee na sauti kidogo. Kaka yetu naona ni jemedari huyu. Ndio inaonekana ndio jogoo.
Ndio hii.
Unajua kila sehemu lazima iwe kuwe na jogoo. Karibu sana.
Hapana.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Danson Mutu.
Motuko. Wow, that's good.
Sasa kitu cha kwanza naomba nyinyi
Naam. Naam.
mtupeleke polepole juu sisi kuja.
Weka sauti tu.
Sauti kidogo.
Sauti juu kidogo.
Sauti juu kidogo. Naomba nyinyi mtupeleke polepole sababu sisi bado hatuja hitimu kwa ile Biblia sana, kuisoma kabisa, ile kuichambua kabisa kabisa.
Naam. Naam.
Tumechambua ile kidogo kidogo.
Naam.
Sasa tulikuwa tupate ule amechambua kabisa, lakini bado hatuja kuwa naye hapa saa hii.
Naam.
Kwa hivyo ndio nasema mtupeleke polepole hapa, tufundishane polepole, sio ati mambo ya kosana wala nini, ni kitu ya nini.
Tutafundishana pole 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 pole. Kabisa. La. Naam.
Swali yangu nilikuwa nauliza moja tu. Kitabu yenu ni wapi inathibitisha kama Mwenyezi Mungu amesema dini ya Islam ndio dini ya kweli?
Swali ya kwanza. Swali ya pili, labda mtu mwingine huyu anauliza swali yake, katika Qur'ani ni wapi? Katika vitabu vyote, sio?
Japokuwa amedai kwa Qur'an.
Zote.
Katika vitabu vyote Qur'ani, na pia tutamthibitishia. Kwa hiyo katika Qur'ani anasema wapi Mwenyezi Mungu anadai kuwa Uislamu ndio dini? Naam, Sheikh Yusuf, taanza na hiyo swali ya kwanza.
Naam. Tunapojibu hilo swali katika Qur'ani sio sehemu moja wala mbili wala tatu. Sehemu nyingi sana Mwenyezi Mungu amedhihirisha kwamba Uislamu ndio dini. Ya mwanzo ni 6:126 inaitwa Suratul An'am.
Suratul An'am 626, Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na hii dini ya Uislamu
Mwenyezi Mungu anadhihirisha, yani sisi Waislamu hatuna matatizo. Katika Qur'ani yetu tunapokuwa Waislamu hatuna shida yoyote katika kujibu swali la aina yoyote kama hili. Allah mwenyewe amejibu ndani ya Qur'ani. Anasema na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Na ukisikia ndiyo njia iliyonyooka, ndiyo dini ambayo iko straightforward. Ukitaka kujua iko straightforward, mpaka sasa katika kipindi hiki ambacho kuna maradhi ya corona, Waislamu tulikuwa hatuna matatizo yoyote ya kufuga misikiti wala ya kukaa kwa latini. Hatuna matatizo yoyote na wala hatukuona jambo jipya kwa hili kama vile wengi katika Ukristo wameona. Kwa sababu katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bukhari sahihi kabisa anasema pakitokea mlipuko wa maradhi katika mji fulani, watu wa mji huo wasitoke kuingia mji ule ambao hauna maradhi, na wale ambao wa ule mji una maradhi wasitoke kwenda mji ambao hauna. Yani tusiingiliane. Kama mji umelipuka maradhi hapa, tusitoke hapa, tusiende kuambukizana.
Kwa ufupi, quarantine Mtume ndio alitufundisha karne ya 6 kabla hawa kutuambia mambo ya quarantine.
Ilifundishwa katika Uislamu. Kabla ya kuja hii mambo ya corona, Mtume ashatueleza.
Sallallahu alaihi
Kumaanisha Uislamu una mpangilio na ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo moja. Ingine, leo katika mambo haya tuko nayo, mimi natoa mfano wa vitu. Unajua Uislamu unaenda na wakati, na Uislamu haupitwi na wakati. Napenda kuzungumza Uislamu kwa nyakati hizi, nisizungumze kwa nyakati za nyuma. Ukiangalia kwa sasa imehimizwa sana kukaa watu wakiosha mikono, usafi. Kwanza Uislamu ni usafi. Mtume anasema katika hadithi sahihi kabisa, anasema Uislamu ni usafi, tujisafishe. So kabla ya kuja hawa madaktari na kabla ya kuja corona, Waislamu walishaambiwa wakae wakiwa wasafi tangu zamani. Uislamu karibu nusu nzima ni usafi. Na ndio nakuta nyinyi wenyewe juzi tu ndio makanisa yalianza kuweka maji kabla ya fungwe, lakini nyinyi mko katika mazingira ya msikiti, misikiti imejaa maji hivi. Tuliishi kutumia maji. Na katika Luka 24, 11:24 Yesu anasema pepo mchafu amtokapo mtu hukimbilia mahala ambapo hakuna maji.
kabisa.
Unaona? So unakuta na Mtume ashatueleza usafi ama kutawadha, vile mnaona Waislamu wakitawadha ni kinga kwa muumini.
Kwa ufupi ustadhi, tunaambiwa tuoshe mikono.
Naam. Naam.
Sisi tulikuwa tunaishi tukiosha mikono, uso, miguu.
Miguu, uso, Mpaka huko nyuma.
Na tukitamba.
Yani hatuoshi mikono tu. Usafi tumeushikilia 100 kwa 100. That is Islam.
Kwa ufupi hatufundishwi, tulikuwa tunaishi katika maisha yetu.
Ndio. Lingine ndio ujue Uislamu ndio dini ya Allah na ndio mfumo wa maisha ya mwanadamu.
Naam.
Sasa hivi katika dunia na katika Kenya yetu imesemekana maiti ya kifa aharakishwe azikwe through within 24 hours. Kwani kuna kitu imepunguza ukizika maiti na kuweka zile siku 7 ambazo alikuwa akiwekwa kwa friji? Sasa angalia, katika Uislamu sio jambo mpya. Tumezoea maiti zetu kuzika within 24 hours, kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka wanadamu warudi katika njia yake. Kwa hivyo kiufupi, Allah amesema ndani ya Qur'ani, Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Salamu.
Na sio hapo tu, na sio dini tu iliyonyooka, bali ndiyo dini ya kina Yesu. 42:13 Qur'ani. Hakuna mtume hapa duniani aliyekuja hapa duniani ila kila mtume alikuwa Muislamu. Wala hakuna mtume Mkristo, na akipatikaniwa haki ya Mungu, mimi leo nakuwa Mkristo. Si nimekuwa Mkristo miaka ngapi? Miaka karibu miaka 16 mimi nilikuwa Mkristo.
Miaka mingi.
Nilikuwa naenda kanisa naiba goma.
Inasema hivi.
Soma hiyo.
Naam.
Na kama ni goma zenyewe za kanisani nazijua, sibahatishi.
Hebu tuimbie moja ya Kikuyu. Tuimbie moja.
Kuna ile tunaiba adhuri neke mole shiria nebau adhuri neke mole shiria ne Jesu waigatire ngoma yale njĩra gatagatĩ yagi lagia tũthiĩ igũrũ nĩ vau
Ni vau. Ni vau.
Mzee huko anasikia raha.
nĩ vau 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 vau. Maana naelewa ile tena ni ile ya kule ndani, si ya kubahatisha, sio hii ya kucheza kama umepigwa radi.
Anasikia raha sana unajua. Naam. Naam. Naam.
Hii ni original ya kule.
Inasema hivi Qur'ani 42:13.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Naam.
Amekupeeni sheria ya dini ile ile
Mwenyezi Mungu anasema sheria tuliyopewa, Uislamu sio dini mpya. Jameni, nyinyi ndio mnaona kama Uislamu ni mpya, lakini Uislamu sio dini mpya. Amekupeni sheria ya dini ile ile.
aliyemuhusia Nuhu,
Ndio ilikuwa na Nuhu. Nuhu alikuwa Muislamu.
na tulikufunulia wewe Mtume Muhammad,
Na ndio dini kafunuliwa Muhammad. Haiwezekani Nuhu akuje Mkristo, Muhammad aje Muislamu. Mitume wote wamekuja na falsafa moja, wamekuja na njia moja na dini moja. Hakuna nabii anapigana na mwenzake. Sisi ndio tumeitirafiana hapa, kuna Mkristo na Muislamu, na hiyo nitakueleza ilikujia wapi. Teremka chini.
na tuliwahusia Ibrahimu.
Na tuliwahusia Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Muislamu, ndiye baba wa Waislamu. Angalia Ibrahimu kama ni doa, alikuwa na wake watatu. Wewe unaoa moja, lakini unajua unajifinya. Uko na moja, lakini uko na mama wa kado, mpango wa kado. Hatari. Uislamu unasema 2, 3 au 4 tu, na ndivyo alivyokuwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Ni mfumo wa maisha ya binadamu. Leo wewe mwanaume kiubinadamu, hata ukiwa na mke wako, hata akiwa mzuri saa kiasi gani, ukitoka tu ukiona nyingine, unasema Mungu kaumba kweli.
Hakuna mwanaume,
Kwa nini? Kwa sababu iko katika maumbile yako.
Ustadh Yusuf, hakuna mwanaume rijali amekamilika atakaa na mke mmoja, na hajaumbwa huyo mwanaume.
Naam. Naam. Haiwezekani. Na hapatikani.
Unanipata? Na ndio unaona leo viongozi wanakufa Kenya.
Naam.
Kuna tena mtoto copyright, mtoto anafanana naye kabisa.
Wanaanza kutogokea mabibi wengine huko. Naam.
Kiongozi anaanguka, amekufa, hata hajamaliza siku mbili, ametokea mpango wa kando, akona mtoto, mtoto anafanana na.
Naam.
Kwa hiyo hakuna mwanaume amekamilika, mwanaume rijali atakaa na mke.
Na ni maumbile yake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ameumba watu katika umbile la dini ya Uislamu.
Naam.
So alafu anasema na tumewaumba wanaume katika jinsia ya kupenda wanawake. That is natural. Hakuna mtu anaweza piga.
Na
So ukichukua kamoja tu wewe unatudanganya. Uislamu unasema 2, 3. Ibrahimu alikuwa na wake watatu.
nasema hivi, na hiyo dini ya Uislamu tuliwaisia Ibrahimu na Musa na Isa.
Naam. Na hiyo dini ya Uislamu. Ndio? Naam. Hiyo dini ndio iliyokuwa na Ibrahimu. Musa alikuwa Muislamu na Isa ambaye ni Bwana Yesu alikuwa Muislamu. Hivi kidogo ili waelewe tunavyosema Uislamu. Uislamu ni nini? What is Islam? Uislamu kwanza, anaeleza hapa jamaa ambaye ni kina Pope Francis.
Hii ni Biblia eh? Tena ni Biblia ya Kiafrika.
Imetoka katika Holy, tumenunua Holy Family Basilica hapa Nairobi.
Basilica.
Hii inauzwa na kanisa ya Katoliki. Chini ya neno Uislamu anasema kwamba tafsiri ya neno Uislamu hii hapa.
Inasema hivi, Uislamu, Biblia, mapadri wanatafsiri maana ya Uislamu.
Naam.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio. Unasikia? Uislamu neno la Kiarabu. So Uislamu tafsiri yake ni kujisalimisha, to submit, kujisalimisha,
Hiyo ni Bible, si ndio?
Ni Biblia.
kujisalimisha mbele ya nani?
Inasema hivi, Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Mbele. Kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Hebu msikilize Yesu anasema nini katika Yohana 12.
Basi angalia
Kuja kuja. Kuja karibia tu. Karibia.
Ya?
Karibia tu. Ndio hii hapa. Uislamu ndio hii hapa. Neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Imani ya kidini ya Uislamu inayojumuisha imani katika Allah.
Unasikia?
Imeandikwa hivyo.
Sasa hiyo kujisalimisha, kumbe Uislamu, ukisikia kujisalimisha, huo ni Uislamu.
Anauliza kitabu gani?
Nini?
Kuna kijana anauliza kitabu gani?
Maelezo ya kitabu cha Mwanzo.
Sasa Biblia hiyo ni tafsiri ya neno Uislamu.
Mapadri 300 wamekutafsiria neno Uislamu, maana ya Uislamu. Ndio nakwambia ni ukurasa wa 213. Mfungulie hebu.
Unajua kuna kitu moja hajaelewa.
Ni Genesis.
Hii
Genesis.
Mwambie na Kizungu ni Genesis.
asubiri kwanza.
Nasema hivi, hii angalia ni utangulizi mwanzo wa kitabu
Hii si kifungu.
Ustaz, ni kama
mapadri.
Anamwelezea
asikii nini, asikii Kiswahili, mwambie na Kizungu ni Genesis.
Oh. No, hapana. Hii ni utangulizi wa mapadri.
Hii ni
Anataka jina yake na nini na Kizungu.
Yaani jina yake la Kiingereza.
Totally submission to the will of God.
Verse, verse, verse.
Unajua kama ni Matthew
Sio Matthew bwana, sio Matthew, ni zile neno
tunasema
Anataka
Nasema hivi.
ziko ndani ndio
maelezo ya maneno.
hatujasema ni Mathayo.
Hebu huyu ndio ameelewa huko. Huyu ndio ameelewa. Unajua kuna wale wanasikiza mada na kuna yule labda asikizi mada.
kuna mtu hajaelewa ndio maana.
Ule kaka, hebu waeleze.
zile neno ziko ndani ndio zimetafsiriwa mwanzo kabla.
Naposema mwanzo na maanisha utangulizi wa Biblia. Hii ni maelezo ya mapadri 300 wanakueleza maana ya Uislamu ndani ya kitabu cha
So sio Mathayo wala Yohana wala Mwanzo, ni
Mimi niko na swali hapo.
Ustaz, Ustaz,
maelezo ya neno.
Kuna swali hapo.
Ustaz, Ustaz, hata huyo hajasikia.
Kidogo.
Iko hivi, alikuwa anataka verse na chapter. Ni verse gani,
Ndiye hajaelewa.
Wewe ndio hujaelewa, tulia.
chapter gani?
Tulia. Unajua katika mjadala kuna watu wewe sasa wewe una maneno mengi hujaelewa.
Ndio ameuliza. Ndio.
Unaona ule pale? Yule ameelewa, mzee hapa ameelewa, kaka na pia tumemuelewesha. Ni hivi, wewe hujaelewa.
Sikia.
Wewe hujaelewa.
Nimeelewa. Kitu ambaye anauliza.
Acha ulize ile swali hapo naye.
Kitu ambaye anauliza.
Hebu acha ulize.
Acha ulize.
Ndio, umesema ati ni mwanzo. Na mwanzo kila mtu anajua mwanzo ni nini na Kiswahili. Lakini sasa huyo alikuwa anauliza ni verse gani na chapter gani. Sema ni verse ni Deuteronomy cha Kizungu ndio asikie.
Hapana, tumeweka sawa, watu wote wameelewa.
Ni utangulizi.
Mushkila iko kwako. Ni hivi, utangulizi wa Biblia, maelezo ya Biblia ya
Contest. Contest. Contest.
Mwambie context kweli.
mapadri wanaeleza maana ya Uislamu. Unanielewa?
Sawa, mimi nimeelewa.
Sasa kaka, una swali?
Sawa basi sawa. Kuna swali
Niko swali hapo.
Haya, karibia tu.
Nikijua venye nimesikia hiyo ni content imetafsiriwa na mabishop kawekwa katika mwanzo ya Biblia.
Niko kwa kikao, niko kwa kikao.
Ningependa unifungulie andiko mahali imetaja jina Uislamu kwa Biblia.
Jina Uislamu katika Biblia.
Sasa ndio hiyo, unajua kuna kitu hatujaelewana. Islam ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha kujinyenyekeza.
Kama tusome.
Sasa Biblia tulizo nazo sio za Kiarabu, Kiswahili, so tutaangalia tafsiri ya neno Uislamu, na ndio huyo hawa mapadri wakatafsiri kwa sababu ni neno la Kiarabu, wakasema Uislamu maana yake kujinyenyekeza kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Hebu uko sawa?
Naam.
Umesema mapadri wametafsiri kenye kiliko ndani ya Biblia. Mbona sahii nataka mnisomee hiyo Uislamu kama iko ndani ya Biblia, ni verse gani, ni chapter gani, ni andiko
Oh, hiyo tafsiri ya Kiswahili
Sasa kwa Kiswahili haitakuja neno Islam, maana Islam sio Kiswahili.
ni Kiarabu.
Sio Kiswahili.
Islam ni Kiarabu. So Kiswahili inakuja hivi 12:25 kitabu cha nini?
Inakuja hivi, acha tusome. Hata yeye hataki, anataka ikuje tafsiri ya Kiswahili.
Yohana.
Kitabu cha Mathayo
12:25. Yohana.
12:25.
Yohana. Unajua Islam ni Kiarabu, si Kiswahili. Hata neno dini bado sio Kiswahili. Neno dini ni Kiarabu. Tafsiri ya Kiswahili ni njia. So ukiniuliza wapi imetaja dini, naweza kukuonesha njia. Njia bado ni dini. Ni kama uniuliza wapi bread imetajwa katika Biblia. Nikutolee Biblia ya Kiswahili iseme mkate, utakataa sio bread.
Tunasoma Yohana 12:25 inasema hivi, yeye aipendaye nafsi yake
25. Yesu anasema ye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake
na yeye anayechukia nafsi yake katika ulimwengu huu,
katika ulimwengu huu ataisilimisha.
unaona, ataisalimisha ama ataisilimisha. Total submission. Na ndio mapapa wakatafsiri neno kusalimisha ama kujisalimisha, wakatafsiri kuwa ni neno Islam ama ni Uislamu, na ndivyo ilivyo.
25.
Islam means, hata kwa wale wamesoma secondary chini ya historia ya form 2 wanazungumzia what is Islam, ambaye amesoma history ya form 2 ya secondary school inasema Islam is an Arabic word which means total submission to the creator, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio Uislamu.
Labda tupate tafsiri sahihi katika Qur'ani
Ile hata
aya 65, 64 inasema, wakikengeuka semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
naam, ndio. Ni tumefanya nini?
Maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ama tumejisalimisha, tumesalimu amri, tumetii amri. Hiyo ndio Uislamu.
Kwa ufupi, Muislamu kwa Kiswahili unaweza muita mnyenyekevu.
Pia
Yaani ukimuita mnyenyekevu umemuita Muislamu. Kwa Kiarabu ni Muislamu, kwa Kiswahili ni nani? Ni mnyenyekevu.
ni kama mkate na bread.
Wacha kwanza.
Nasema hivi, tunataka Wakristo tofauti tofauti, eh? Nani Mkristo mwingine? Swali yoyote, sisi Waislamu hatuamini Yesu alisulubiwa kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia. Hatuamini Yesu ni mwana wa Mungu, hatuamini ubatizo. Nanipata? Tunaamini mitume wote walikuwa Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia.
Iko jamaa.
Kaka yetu huyu mzuri anatabasamu smile moja kali sana.
Mimi Silas.
Silas,
Nauliza dini gani ilianza duniani?
dini gani ilianza duniani?
Na wana maswali mazuri hawa.
Unaona swali kama hii. Swali imeenda shule. Hata kaka yetu ameuliza swali nzuri. Hakuna mtu ameuliza swali mbaya. Wakristo wote wa hii garage wanataka kujua. Unajua kuna swali ya kutaka kujua, tutamjibu dini gani? Ustadh Yusuf atanifungulia Qur'ani sura ya pili aya 213. Anauliza dini gani ilianza duniani? Ndio hii hapa ile dini ambayo kwamba ilianza duniani. Qur'ani 2:213.
Qur'ani 2:213, nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Maana unoti Qur'ani hauwezi soma ila kwanza unatanguliza jina la Mwenyezi Mungu.
Huwezi vamia vamia tu.
Haivamiwi hivi hivi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Naam.
Inasema watu wote
Watu wote
walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Binadamu wa kwanza duniani nani?
Kisha wakaitilafiana.
Alikuja. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakakhtilafiana. Hii dini ya haki 3:19 Qur'ani.
Inasema bila shaka
3:19 Qur'ani inasema bila shaka
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
dini ya haki hiyo amekuja naye Nabii Adam, mtu wa kwanza amekuja na hiyo dini ya haki duniani.
ni Uislamu.
Kwa hiyo Adam amekuja na Uislamu. Yaani hakuna dini yote ilitangulia Uislamu. Hii ndio dini ya kwanza na binadamu wa kwanza alikuja na hiyo dini. Na unamjua Ibrahimu?
Na kuna pahali Biblia inasema, kuna mahali Biblia inasema hii dini ya
Nani? Hapa labda tukupatie baadhi ya kurasa kurasa ambazo kwamba mabaki. Wewe unaamini mitume wote? Naamini Ibrahimu. Nanipata?
Namwamini Musa. Wote walikuwa Waislamu. Tukianza na Ibrahimu, nifungulie 17:3.
17:3 kitabu cha Mwanzo.
Na nafikiria mnaishi kwa garage. Si mnaenda pale msikitini mnaona Waislamu wakiswali. Waislamu wanaorukuu na kusujudu ni watu gani? Ni watu gani wanafanya ibada ya namna hiyo?
Kufanya sujudu.
Wanaguzisha nyuso zao chini.
Sujudu.
Kuswali.
Kwanza nauliza swali.
Wakarukuu. Namalizana na huyu, tutakuja kwa maana ya kusujudu, swali nzuri.
Sujudu maana yake nini?
Unanipata? Wanaoswali ni watu gani? Na wanaosujudu? Angalia Ibrahimu wa kwanza. Hii ndio mabaki ya ushahidi yaliyobakia ndani ya Biblia 17:3.
17:3 kajua kanachoma kweli hapa.
Naam. Hii ni kitabu
Angalia kile
Kitabu gani?
cha Mwanzo.
Na Mwanzo.
mtaenda mji wa asubuhi. Inasema 17:3.
Naam.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ibrahimu akaangua kifudifudi.
Inasema Mungu akamwambia akasema,
Ibrahimu alikuwa akiongea na Mungu akiwa anafanya nini?
Kiango kifundi fundi.
uso wake ukiwa chini.
Akisujudu, sawa eh? Huyo ni wa kwanza. Na wanaofanya ibada kama hii ni watu gani? Ina maana Ibrahimu alikuwa nani? Musa, kitabu
Inasema kutoka nini?
34:6.
Kutoka 34 nini?
34:6 kitabu cha Kutoka.
34:8.
Naam.
Kutoka 34:8.
Musa akafanya karaka.
Musa kidogo kidogo nataka nimalizane na
Kabla hujaenda mbali. Kidogo tu.
Na ndio itatafsiri neno ya kusujudu.
huyu alafu tarudi kwako. Naam.
Haya sawa.
Hata hii kwanza ndio inaeleza kinaga ubaga maana ya kusujudu.
Hapa hata ndio kusujudu. Inasema Musa akafanya karaka,
Naam. Musa akafanya karaka karukuu.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Nanipata? Akarukuu, baadaye akafanya nini? Wanaofanya ibada ni watu gani? Ina maana Musa pia alikuwa nani? Na Daudi pia ibada yake ukisoma kitabu cha Zaburi 2:7 ilikuwa ndio hiyo hiyo.
95:6.
Bado ilikuwa ndio hiyo hiyo. Na Bwana Yesu namwamini wewe? Kadhalika ibada yake ilikuwa ndio hiyo hiyo. 30 na kitabu cha Mathayo
36 30 26 36
9 ama 10:5 yoyote ile itakuwa karibu.
26 39 39.
Naam.
Alafu hapa lazima hivyo 26 39 muhimu.
26 anza 39. Naam. Naam.
Inasema
Muhimu sana. Naam.
jifanye uelewi.
Naam.
Akaendelea mbele,
Musa huyu ni Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaendelea mbele kidogo, akaaguka kifulifuli akaomba.
Naam. Akaangua kifurifuri
Kikuyu inasema agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩhoya.
Naam. Aha. Hiyo ndio tafsiri ya Biblia. Bado. Unajua uzuri wa Wakikuyu, unajua hawana ile.
Wakikuyu wanaelewa huwa si wabishi.
Kaka yetu umeelewa? Ulikuwa unauliza nini kuhusu kifudifudi?
Nilikuwa nauliza, nimesema kusujudu. Nilikuwa nasema kusujudu maana yake kabisa ni nini?
Ndio hiyo gũturumithia ũthiũ.
Maana ya ni kufikisha uso chini. Kuna angalia, kuna kulala chali, kuna chali, kuna kifudifudi hiyo ambayo kwamba ni kusujudu.
Na aha. Aha.
Kusujudu katika hiyo andiko tumesoma hiyo ya kitabu cha Kutoka 34:8 unapata ni kufikisha uso wapi?
Chini.
Ukifikisha paji la uso katika ardhi, hiyo ndio kusujudu, ndio maana yake.
Alafu nauliza na kunyenyekea maana yake, maana kunyenyekea nani nini?
Nani?
Kunyenyekea ni kutii amri ya Mungu yote. Sasa kama ni kufunga, ufunge, usali, yani kila kitu ambacho Mungu ameamrisha, that is total submission to the creator.
Sio kusujudu tu. Kwenda
Kutii sheria ya Mungu ndio kunyenyekea.
Kusujudu ni Kiswahili ama ni lugha gani?
Kusujudu ni mojawapo wa kunyenyekea, maana ni kutii amri ya Mungu.
Ni Kiswahili ama ni lugha gani?
ni Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Kusujudu.
Hata ukiwa na kamusi nyumbani
Kusujudu.
Aha.
leo, enda uangalie ukurasa wa 84 katika andiko la 4 linaeleza nini kamusi ya Kiswahili. Kusujudu maana yake ama tafsiri yake, guzisha paji la uso chini wakati wa kusali.
Nimeangalia akanionyesha pamoja na kunyenyekea iko ndani.
Hapana. Sasa kusujudu unanyenyekea
Bado hiyo umenyenyekea
Yote katika kusujudu.
ni pata, angalia ni naam.
ni sawa Yahya, utakuwa pia umenyenyekea, ni kama ibada.
Ni pata ni pasa, lakini kunyenyekea. Kwa mfano kunyenyekea, Uislamu ni kunyenyekea, ni amri zote.
Naam, ni kunyenyekea,
Ufunge, usujudu, uswali, uende hija, ibada ambayo kwamba utoe sadaka, yote ni kunyenyekea.
utoe sadaka.
Unanipata? Hii kusujudu pia ni part and parcel ya kunyenyekea, lakini sio moja tu.
Sasa kwa hivyo sisi wa Kristo tunafanya kunyenyekea, twendi kabisa chini, lakini tuna ile kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu.
Angalia, kwanza uelewe kitu kimoja.
Aha.
Swali ya huyu nafikiri nitaishikanisha na yako.
Kama hujasujudu hujawahi mwabudu Mungu.
Haya, wacha niko na swali hapo sasa.
Bado
Kidogo kwanza. 4:10 Mathayo. Kama hujasujudu hujawahi mwabudu Mungu.
inasema
Kuna tofauti ya kuomba. Hata mwizi akienda kuiba anaomba Mungu asionekane.
Ngai ũndeithie ndathiĩ kũiya ndikanyitwo. Hiyo ni maombi.
Anipata? Kama hujaifikisha paji ya uso chini, wewe hujawahi abudu Mungu kabisa.
4:10
Si nipatie dakika moja nikuulize swali hapo.
Sasa ndio nitatoa ushahidi alafu nitakupatia ueleze, sawa?
Ah. Ah, sawa. Sawa sawa.
Utafafanua, nitakupa kama dakika 5 ukitaka.
Haya.
Naam, naam.
inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Naam. Nenda zako shetani. Naam. Imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Ukisujudu ndio umeabudu. Unanipata? Ukisujudu ndio umeabudu. Lakini kuna tofauti.
Quran, si ndio?
Hebu correct. Hapana, sio Qur'ani.
Sio wewe, ni Biblia, si ndio?
Biblia imefanya nini?
Imesema kama huja sujudu.
Sasa tengeneza sentence yako. Sema hivi, Biblia inasema kama wewe yani tengeneza sentence kulingana, hebu tengeneza hivi, shika kwanza alafu tengeneze.
Haya, sawa, wacha tutengeneze, wacha tutengeneze. Biblia inasema kama huja sujudu hautaona ufalme wa mbingu, si ndio?
Uja ni kitabu gani inasema?
Ni Biblia.
Sasa
Kama huja sujudu hautaona ufalme wa mbingu, si ndio?
uja ni kitabu gani inasema?
Ni Biblia.
Sasa ping.
Alafu hoja na pale kwa hiyo kama hiyo ya dharura.
Sasa ndio hii ushahidi wa pili.
22:8.
Soma hiyo ya dharura hiyo.
Ushahidi hapana, ushahidi wa pili kukuhusu wewe.
Nami Yohana,
Naam. Hatuendi kwa dharura, kukuhusu wewe.
Ufunuo Yohana 22:8.
Ufunuo Yohana.
Naam.
Ufunuo.
Nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Aha. Naam. Naam. Naam.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
Naam. Naam. Alikwenda kutaka kufanya hivyo, akaambiwa hapana, usifanye hivyo. Kwa nini?
na wale
Washikao maneno
washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
wamsujudie nani? Wewe unaamini?
Biblia.
Unaamini umeshika?
Kabisa.
Hebu tusomee hiyo andiko
Ngapi?
22:9 hapo.
22:9. 9.
Sheikh wakati anasoma mimi niko na swali.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mmoja wako.
Ni mjoli
Mjoli. Unasoma mjoli.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa
Unasoma Kikamba sasa. Mjoli,
na ya wale
wale
Washikao.
Washikao maneno ya kitabu hiki.
washikao maneno ya kitabu
Sio kitabu mingi, kitabu hiki.
hiki, msujudie Mungu.
Ehe. Bwana. Sawa eh?
Imeandika msujudie Mungu.
Wale wameshika kitabu gani? Uona umeshika?
Nimeshika hapa.
Utakubali kumsujudia Mungu?
Kumnyenyekea Mwenyezi Mungu.
usujudu.
Kidogo nasema hivi, angalia pole pole sasa.
Haya, iko hapo hapo kidogo tu.
Mbetela kanini?
Haya, sawa.
Mkamba. Ameuliza swali, Kaito ameuliza swali, Kaito ameuliza swali. Hapa. Kwa nini mmekubali kuwa Waislamu?
Wanga,
Kaka.
Mimi nilikuwa nataka, naitwa David.
uliza swali bwana.
Tena una sauti ya ki.
Nilikuwa nauliza swali moja.
Sasa unakaa unanyamaza tu.
Huwa nauliza mbona kwenda kwa hii misikiti yetu, kwa sababu nimekaa hapa muda mrefu. Sijai sikia ikizalishwa na Kiswahili, nasikia tu Kiarabu. Kwa nini?
Haya,
Kwa nini wanaswalisha na Kiarabu? Utajibu ama utajibu sasa?
ni sawa kuswalisha na Kiarabu.
Naam. Pole pole sasa tuchukue swali nyingine, tutachukua swali tatu.
Haya, sawa.
Swali nyingine?
Na mimi niko na swali, naitwa David. Nataka kuuliza swali alikuwa ameuliza. Nimesema kuhusu jambo za dharura. Somea hapo.
Ya dharura. Nini koyo? Kikuyu mwenzako utapiga naye Kikuyu.
Ongelesha Kikuyu. Haya.
Swali ya tatu.
Step by step, ungeenda step by step.
Tunachukua hivyo. Alafu tutazishughulikia zote.
Si unasikia kuna wewe anataja kafyu, ndio tumalize haraka asipatwe na kafyu.
Kwa sababu tunachukua swali moja, tunatumia muda. Afadhali tuchukue swali kama tatu, alafu tuzitambue.
Sawa, sawa.
Mtu mwingine hajauliza swali?
Lakini kila mtu anataja lugha yake, au ni Kikuyu, ingine Chelwo, ingine Mkamba, wakufahamisha.
Swali nyingine ya tatu?
Mimi naitwa Lwanga. Nauliza, umesema kusujudu mpaka uweke kichwa hapa chini, na mimi nikuje mbele za Mungu, kuja nipige magoti namna hii.
Sio sisi.
Sasa nauliza, na ule mwingine atoke huko akuja aweke kichwa chini, lakini hamaanishi. Na mimi nimekuja mbele za Mungu, nimesimama tu hivi kwa nimenyenyekea, namwambia Mungu hivi hivi na hivi na hivi.
Kweli.
Wewe umekuja huko umesujudu vile unasema, lakini umaanishi. Sasa unasemaje? Mimi nakuwa sijasujudu Mungu.
Na huyo mwenye amekuja ndiye amesujudu.
Kaa chini.
Hizo ni kanuni gani?
Huyu unajua nini? Huyu ni kama anafanya kazi na malaika wale wanaona nafsi za watu.
Sawa.
Sasa nafikiria tutaanza na swali ya kwanza, alafu tukuje swali ya pili. Swali ya kwanza ameuliza kwa nini sisi tuna
Tunaomba na Kiarabu huko.
Tunaomba na Kiarabu.
Kiarabu ndio lugha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameteua. Kama vile katika wanadamu Mwenyezi Mungu kuna watu amewateua.
Ndio.
Kuna katika Uislamu kuna mitume watano wameteuliwa na Mungu. Hata katika miji kuna miji Mwenyezi Mungu afanya nini?
Hata wacha hata katika nchi lazima kuna mji umeteuliwa kuwa mkuu kama huu wa Nairobi.
Ameziteua. Naam. Kabisa.
Unaona, lazima kuna zile vitu kubwa kubwa.
Naam. Kwa hiyo nakupa jibu. Nakupa jibu katika Biblia. Si ndio naamini kitabu yako? 9:14 kitabu cha Zakaria. Hii ndio lugha Mungu ameteua, lugha ya Kiarabu. Kama vile Mungu kuna baadhi ya watu amewachagua katika mitume, kuna mitume watano katika Uislamu wanaitwa Ulul Azmi. Mtume Muhammad, Noa, Isa ambaye kwamba ni Yesu, katika mitume wakubwa katika Uislamu, Musa na Ibrahimu. Hawa ni mitume ambayo kwamba Mwenyezi Mungu katika mitume na manabii 124,000 amewateua.
Watano wakubwa.
Katika ardhi ya Mwenyezi Mungu dunia nzima kuna mji Mwenyezi Mungu amechagua na iko katika Biblia inaitwa Bakka ama Makka. Katika hii Biblia tutawatolea pia. Hii ndio mji Mwenyezi Mungu amechagua na watu wakahiji. Iko Saudi Arabia, Middle East, katikati ya dunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana kanuni yake. Soma hiyo na tutasoma Sefania 3:1. Naam.
Inasema 14:9 Zakaria, ndio hii yenyewe, ndio yenyewe hii sasa.
9. Naam. Aha.
Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Bwana, ukiona Bwana wa capital letter ni Mungu. Bwana wa capital letter. Kwa small letter hata wewe unaweza kuwa Bwana, lakini kwa capital letter inamaanisha Mungu. Ehe.
Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Mungu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
na jina lake moja.
na jina la Mungu ni mmoja.
Nchi yote
Nchi yote
itageuzwa kuwa kama Araba.
itageuzwa kuwa kama Araba, ambayo kwamba ni Arabu. Hiyo ushahidi wa kwanza. Nchi yote. Yaani bimaana ukimwabudu Mungu lazima utumie lugha moja ambayo kwamba ni Kiarabu. Sefania 3:1.
Alafu hawatuambiagi kwa nini mapasta wanapenda kutumia Kizungu na walitoa wapi hiyo? Unajua mapasta, praise in the name of the Lord.
Kizungu hiyo hata hiyo kizungu nao saa nyingine naye anasaidia.
Eh?
Sababu sasa hiyo alama hiyo kuna wengine naelewa.
Ah, wacha kizungu. Wacha kizungu, angalia. Wacha kizungu. Kuna hii Riverside Karababoshin Rebabore, hiyo ni lugha gani? Unaona ni lugha ya kijanja janja. Sasa ati anajifanya ati ni roho imeingia. Riverside Karababoshin Rebaboshin Uganda Baboshin bo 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 bo. Ya, hapo sasa nataka ni mbegu.
Hiyo ni kupandisha mbegu.
Hakuna lugha kama hiyo.
Kuna tafsiri.
Sio Kichina.
Hebu muulize mchungaji siku moja akianza oh papa papa national bo bo bo. Muulize mchungaji ulikuwa unasema nini?
Kuna tafsiri.
Ina maana gani? Hakuna anajua tafsiri. Hizo ni bangi wanavutana kwanza. Inasema 3:9 Sefania.
Naam.
Mabako kuchia bangi. Na umarore wega muno me kanitha.
Naam.
Mundu ureka vituko icio ndangĩaga bangi Kioko. Inasema 3:9.
Naam.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana,
Yaani mataifa Mungu atawarudishia lugha iliyo safi. Kuna lugha moja iliyo safi.
wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Naam. Na hii ndiyo lugha ambayo kwamba utakuwa ukitaka kwenda kumwomba Mungu utatumia hiyo lugha. Na ndio unaona nchi yote, kuna wakati mmoja Moi alikwenda na makamu wake China. Unanipata? Makamu wakati huo alikuwa ni Muislamu, alikuwa anaitwa nani? Ni mtu wa pwani. Akaenda akaabudu. Alikwenda kuabudu na wale wa Chinku, ilibidi Rais Moi abaki pale kwenye guest.
Inabidi hata siku ya Jumapili arudi Kenya ndio aende nini AIC.
Kwa sababu akienda kwa kanisa ya Wachinku utasikia ching chang chung chiang ching chu. Lakini dunia nzima sasa hivi ukienda Allahu Akbar, ukienda China Allahu Akbar, ukienda South Korea Allahu Akbar, ukienda Indonesia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ukienda kwa Wakikuyu.
Ukienda Ukambani, ukienda hata kule hakuna Allahu Akbar.
Bwana asifiwe.
Kwa hiyo hii ndio lugha Mungu ameteua, lugha ya Kiarabu.
No.
Kwa hiyo mnaposikia pale, na ndio lugha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiteua. Kuna swali ya pili nataka uingie kwa Kikuyu, tutakupa tu. Muingie ndio nini? Ni Kameme. Yule kaka yetu yule ameuliza kuhusu dharura.
Aingie tu. Bana. Akieleza na Kikuyu wengine watasikia.
Mtaongea hata kama dakika mbili tu, alafu atakuja ataeleza na yule.
Kaka pale.
Ile swali la ule na huyu zinaenda kufanana pia.
Yule kwanza ni kama vile ameuliza dharura, ni kama yeye ni anaona Uislamu dini geni kwa Wakikuyu na nini na nini.
Kwanza
Kwa hiyo tunakupa dakika 2, utaongea na yeye.
Ona nĩ bahati nĩ ũndũ ndiganĩirwo nĩ Korani, nĩ we nĩ ũraigua Gĩkũyũ nawe. Mũtikone nderu ici nĩ araigua, gũtirĩ kĩndũ ataraigua.
Nini Gikuyu?
Ĩni nĩ araigua biũ.
Sio haraka na nini Gikuyu? Ongea sana yule.
Twĩna nginya Korani ya Gĩkũyũ ĩtagwo Korani theru. Nĩ ũndũ ona itanakua twĩnayo.
Dida amesema hajaiona.
Ya Gĩkũyũ nĩ tũgoka nayo. Twĩnayo Korani theru full complete. Tena ĩna Gĩkũyũ kĩrĩa original. Ona kĩa Bibilia to ũkĩhote gũgĩthoma, ĩna kĩrĩa kwa rĩtwa rĩa Ngai muma andũ kĩrĩa ũihũirwo nĩ tha. Gĩkũyũ kĩrĩa original. Kwanza kuhusiana na hii dharura, ta rĩu no ũkorwo wĩna thĩna wa spinal cord, hauwezi sujudu, ile ni dharura. Kuna njia umefundishwa kũrĩ ũrĩa ũbundithĩtio, unasujudu kwa ishara, yani uko katika ibada, ikifika kwa kusujudu unaelekeza kiishara, hauwezi enda chini kwa sababu uko na shida. Hiyo ni dharura obvious. Ni kama vile unaambiwa ukienda mahala hakuna maji, tumia mchanga. Waislamu katika kutawadha no ile tutawathaga na maĩ tũgĩcwali. Ũngĩthiĩ handũ hatarĩ maĩ biũ, wĩragwo ũtũmĩre kĩ? Tĩri. To okorwo kũrĩ ũndũ ũngĩ mũtoĩ, tĩri nĩ mũtheru na nĩ ũtheru.
Lakini hiyo imeandikwa. Lakini hiyo imeandikwa.
Mchanga unaua germs.
Nasema hivi, hiyo mchanga hata iko kwa tumia hiyo kwa dharura.
Huyu anataka kila kitu iandikwe. Ni hivi. Tuchukue tu mfano, yani anataka kila kitu iandikwe.
Sio kila kitu inaweza andikwa.
Ni hivi, angalia kidogo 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 kidogo, utatoa jibu.
Unajua niko na jibu, wewe umekosa kujibu. Niko na jibu ya hiyo mimi.
Unajua ustadhi unazunguka. Umewatolea ushahidi hawataki kukubali. Sasa hivi tuko wakati wa corona. Kwa nini msikiti imefungwa na kanisa imefungwa?
Ni dharura.
Hiyo pia nataka andiko.
Mimi nasema niko.
Kidogo. Hiyo pia nataka andiko, kanisa imefungwa na msikiti imefungwa.
Zimefungwa kwa sababu ni dharura.
Kwa sababu binadamu afya yake ni bora kuliko yale majengo. Na unaweza kwenda kumwabudu Mungu kwa nyumba na Mwenyezi Mungu akakuitikia na ile swala ukatekeleza. Hao Waislamu wote wanaswali. Fajiri tunaswali, dhuhuri tunaswali. Yaani Mwenyezi Mungu ni Mkristo aweza kanisa aweza kufungwa akaenda nyumbani akakaa akasubiri mpaka kanisa ifunguliwe ndio akaanza kuabudu.
Ndio hivyo.
Lakini Muislamu misikiti imefungwa, manyumbani tunaswali. Utasimamisha familia yake na unapata kuna mtu katika Uislamu kama watoto hawajaswali fajiri ni kiboko. Na kuonesha kwa nini mjamwabudu Mungu. Yaani sisi Mwenyezi Mungu wetu yuko wakati wowote. Hiyo misikiti imefungwa tutaswali manyumbani. Lakini sasa hivi kanisa imefungwa, ni kuomba.
Na mpaka waongozwe na father.
Ni kuomba. Mungu nipatie riziki. Hamumwabudu Mungu. Sasa ndio tunasema hivi, hata hii ni dharura wakati huu wa corona umekuja na hauhitaji andiko. Hii ni nakli ya akili tu. Unanipata? Sasa ukitaka pia kila kitu iwe kwa ushahidi, hata hii kufungwa misikiti na kanisa inabidi tuifanye nini?
Tuandike kwa Korani na Biblia.
Iandikwe. Kwa hiyo nafikiria hivi, tutampa dakika 2 kwa sababu ndio kiongozi wao hapa.
Wacha mimi nijibu hiyo kidogo sababu naona huyu amejibu, amekosa kujibu.
Ongea tu. Nataka kujibu sasa hiyo ya dharura.
Wacha niseme. Nataka kujibu hii dharura, hii dharura. Sababu mimi naona huyu amejaribu kuepa sana hiyo dharura sana, mimi najua. Unajua kwa sababu kwa nini sababu haijawekwa kwa Biblia? Sababu anajua ukimaanisha hata kama umeomba kama uko hivi, lakini umemaanisha kwa Mwenyezi Mungu, hiyo inatosha. Ndio sababu haijawekwa kama dharura. Hiyo unasema dharura kwa Biblia.
Sasa kidogo, maneno yako mazuri umetoa wapi?
Kwa huyu.
Maneno yako mazuri, pole pole, maneno yako mazuri.
Ametoa kwangu ati.
Sababu nimeona ameruka ruka, ameruka ruka, ruka ruka, anaepa.
Nauliza hivi. Maana ya wewe kubeba Biblia ni Biblia inakutia imani au wewe unatia imani Biblia?
Inanitia imani.
Sasa tutolee hiyo, hata ukisimama ukiabudu hivi Mungu anakusikiza.
Kunyenyekea na maana hiyo ndio namaanisha.
Kunyenyekea ni tofauti.
Sababu
Tunazungumzia ibada na tunazungumza mimi na wewe. Hawa viwete hawajakuja, hatuna kiwete hapa. Kama kungekuwa tuweke kando mimi na wewe.
Alafu hii
Wewe kwa nini umwabudu Mungu?
kwa nini namwabudu Mungu?
Kwa nini haumwabudu Mungu?
Yaani inamaanisha simwabudu mimi sasa. Ukiniuliza hiyo swali.
kabisa hujawahi fanya ibada.
Haujaifanya ibada, kwa nini?
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu na mnyenyekea, hiyo tosha. Haya, kitu ingine.
Pole pole, unamuomba, unamnyenyekea.
Kitu
Unatumia taratibu gani?
Ya kumnyenyekea inatosha na kutii amri ile commandment zake, hiyo inatosha.
Umetoa wapi? Sasa angalia, hii ni mwongozo wa maisha yako. Kama vile Qur'ani sisi sasa hii. Kila kitu tunafanya iko hapa. Kila kitu tumeamrishwa pole pole.
Na mimi nikuulize.
Kila kitu tumeamrishwa na Mungu. Na sisi tunafuata Qur'ani, Qur'ani haitufuati. Sisi Qur'ani inatutia imani, sisi hatutii Qur'ani imani.
Ndio.
Sasa wewe hii mwongozo wako na hii kanuni yako umetoa wapi?
Nikuulize, ufuate ile 10 commandments tu, usilale chini lakini ufuate ile 10 commandments. Si utakuwa umewin kila kitu yote.
Na katika 10 Commandment kuna hiyo kulala chini, itakuwaje sawa?
Utakuwa umewin ama nimeuliza swali moja. Ukifuata ile 10 commandments kabisa kabisa na usilale chini, si inatosha?
Ona.
Haitoshi. Kwa sababu katika 10 Commandment imesema usiwe, yani mimi ni Bwana Mungu
Ona.
Fuata hiyo 10 commandments, usiende kando.
wako.
Hizo tu.
Nayo haikuwa hizo.
Hizo tu.
Maana Musa alipopewa 10 Commandments alipewa pia na commandments zingine kando.
Ya ibada.
So hazikutosha zile 10 peke yake.
Kwa hivyo
Lazima tufuate sheria yote ya Mungu. Sheria ya Mungu si 10, ni mingi.
sasa
Alafu pole pole kakangu.
haya, huyu ako na swali.
Kaka, wewe unashika amri ya 10.
Tosha.
Amri 10.
Imeisha hiyo. Wachana na huyu.
Unashika amri 10 ya Mungu.
Ile nakosea lakini siwezi sema niko mkamilifu.
Hiyo ya kwanza unashika.
Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Sheikh yangu
Mungu ni moja.
Haya.
iko kitu moja maya qofkii
Mungu ni moja.
Acha ulize, ako na right ya kuuliza swali mama leo.
waxaa rabaa qofka mar kaliya wax laga fahansiin kara in loo yimaado hadda loo
Atauliza ni yeye, tunaenda kwake sasa.
Mungu ni moja.
yimaado.
Eh? Ako na mtoto? Ako na mwana? Eh?
Endelea, endelea mahali mimi najua.
Mungu ako na mwana?
Mungu Mwana, Mungu Roho na Roho, Mungu Mtakatifu.
Unaamini hivyo?
Huyu baba
Hata amri 10 ushiki wewe.
Kwa nini?
hashiki hata moja.
Eh?
Ya kwanza hajashika.
Hii ni kitu moja.
Pole pole. Hata hiyo amri 10 umesema ulikuwa unang'ang'ania haushiki. 21 kitabu cha
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa.
Naam. Naam.
Usiwe na miungu mwingine ila mimi.
Usiwe na miungu mengine ila mimi. Yaani Mungu mmoja hana mtoto, hana kaka, hana jinsia, hana mfano, hana mwanzo, ni Mungu mmoja. Kwa hiyo hata amri 10 ushiki.
Alafu Ustadhi Yahya, kuna yule jamaa huyu ndugu yetu hapa akasema kwamba ikiwa utasujudu na yeye mwingine aje asimame hivi, lakini yeye anamaanisha na yule anasujudu hamaanishi.
Naam. Naam.
Vipi? Hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye anajua naye maanisha na yule ambaye hamaanishi. So hiyo hufai kujaji, lakini kuna kanuni na sheria za Mungu. Kanuni na sheria ya Mungu si kukaa hivi. Kanuni na sheria ya Mungu ni gani? Zaburi 95:6. Lazima tusijitengeneze, tusitake kuleta maoni kwa maneno ya Mungu.
Zaburi kabisa.
Mungu ashaweka sheria yake wazi, tusijaribu kutafuta zingine, tufuate zile za Mungu. Hizo za kufanya hivi, hizo ni za padre. Sikiliza ya Mungu.
Zaburi nimefika.
95:6.
Lazima ufuate taratibu. 95:9 inasema hivi.
6.
Inasema njooni
Angalia, Biblia inasema njooni kwanza ibada.
tuabudu,
Wakati tunaabudu, kujeni tuabudu. Angalia kuabudu. Kuabudu si kufanya hivi. Hebu angalia ibada ni kufanya nini?
njooni tuabudu, tusujudu,
Ndio. Kumbe katika kuabudu tunafanya nini? Tunasujudu.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Baada ya kusujudu tunapiga magoti. Hivyo ndivyo kufanya nini?
Kuabudu.
Kuabudu. Kwanza tusujudu, alafu tupige magoti. Hii hapa ya kumaanisha hiyo umetoa wapi? Hiyo ni maneno yako na haisaidii katika Biblia.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
Hiyo kazi ya Mungu. Kuna huyu brother ambaye wakazi, mpe nafasi.
Kafyu, njoo hapa. Njoo hapa. Kabla ya kafyu.
Mimi nauliza swali moja.
Unaongea kama Mborana.
The word binadamu, the word binadamu. Umejua binadamu ni kati ya mwanamke na mwanaume, ndio binadamu.
Kweli.
Lakini nyinyi mnasema ati binadamu, Mungu hakuumba binadamu kwa mfano wake, aliumba binadamu kwa mfano wa mke na mume.
Sio sisi. Si ndio hii Biblia, si usome Mwanzo 1:27, si usome. Anatusigizia.
Amini Biblia.
Anatusigizia, sio sisi.
Huyu ni Mkristo wa kwanza amini Biblia kabisa.
Nampatia asome.
1:27 soma mwenyewe.
Soma, utakuwa unahojiwa ukiwa na Biblia.
Naambiwa ongeze sauti.
Siwacha afungue.
1:27.
Ningekuwa nishakusomea kitambo.
Wacha polepole. Sisi tumekwambia sisi bado.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Teremka chini, hujamaliza andiko. Hujamaliza, maliza, soma.
Malizia andiko.
Maliza. Wacha kushika kapati kadogo, maliza.
Soma tena.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wake. Kwa mfano wake. Hiyo sinatosha hiyo.
Kwa
Ah, haijatosha, maliza.
Inatosha.
Maliza.
hiyo tosha hiyo.
Ah,
Mungu akaumba kwa mfano wake.
maliza.
Tosha.
Maliza hapo.
Kweli. Hebu soma chini, soma, soma.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume, mume na mwanamke.
Sawa, sasa ndio inatosha. So kwa mfano wa Mungu, kumbe huyu mtu ni mwanaume na nani?
Hii ya chini. Hii ya chini inapanua nini? Kwa mfano wake.
Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake.
Kumbe huyu binadamu
Imeandikwa
Hii sio
ni
hapa hivi.
ingine.
mwanaume na nani?
Hii ni mambo ingine hii ya chini.
Sasa hiyo unasema ati mwanamke na Biblia inasema Mungu aliumba binadamu kwa mfano
Mimi ninasema ama Biblia?
Hata
wake.
kushuka chini.
Sawa.
Anajua nini?
Ameona sasa, ameelewa, unaona?
Ameona, yani anataka ashike juu, alafu chini ndio ile Mungu anasema yu'minuna bi ba'dhin wa yakfuruna bi ba'd.
Haya, huyu ako na swali.
Kuna baadhi ya ile wanaamini, yani amini hapo juu, hapo chini usiguse.
Hiyo iko kando, ni maneno mengine.
Wewe soma tu juu. Si unaona? Kwa hiyo ina maana yeye anaamini nusu, nusu anataka.
Nusu ametuachia tuamini sisi.
Mimi nauliza,
Mzee wa dharura ndio huyu. Naam.
Wanga amka, usiogope.
Amka tu.
nataka unisomee Zaburi 81 verse 1.
4. Mambo ya kusifu Bwana. Soma.
Njoo hapa, karibia hapa.
Msomee, msomee.
Soma, nikaa hapa karibu.
Nakusomea.
Hapo tutacheza dobolo kweli tukisoma hiyo.
Zaburi 81:1, mambo ya kuimba.
Ni mambo ya disco hiyo.
Inasema wewe ni 81 81:1. Inasema muimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi.
Nyimbo. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Kwa nini? Aha.
Amejitia box. Sikukuu yetu, kwa
Ndio. Ni nini?
maana ni sheria kwa Waisraeli.
Ni nini? Kwa kina nani? Hapa siwaoni, so sijui ana swali gani.
Sikia, mleteeni Mungu sauti nzuri. Nani anaongea huyo?
Ni Daudi.
Inasema hivi.
Umesema huyo alikuwa Muislamu, Daudi.
Inasema hivi.
Ndio anasema tuleteeni
Ni amri kwa Waisraeli.
Kwa
Alikuwa Muislamu, si ndio?
Mungu. Tuleteeni Mungu sauti nzuri.
maana ni sheria kwa Waisraeli.
Kwa Waisraeli. Kumbe
Amesema tuleteeni Mungu sauti nzuri. Kwa nini huyo alisema hivyo?
kwa sababu ni sheria kwa wana wa Israeli.
Wamesema ni Muislamu, si ndio?
Muislamu.
Anasema hayo yote, hizo nyimbo zote sio kwetu sisi wa Kenya, sio ya Wakamba, sio ya Wajaluo, sio ya Wakikuyu, sio ya Wakisii, ni sheria kwa wana wa Israeli.
Alafu angalia
Hapa kuna Muisraeli ndio tuibe.
alafu angalia pole pole kaka.
Na Mungu kwa nini alimkubalia?
Umetoa hii andiko. Hii andiko haizungumzii tuimbe wakati wa ibada. Pazeni zaburi, pigeni matwari, kinubi chenye sauti na pigeni panda mwandamo wa mwezi.
Ndio.
Yaani ikiandama mwezi ndio mpige. Sio ibada.
Na muibe.
Nakuuliza swali moja, nakuuliza sauti nzuri inakubaliwa upande wa Mungu.
Sio mambo na kanisa hapa. Wakati inaandama mwezi tunapiga.
Kabisa. Sikiliza Sheikh, sauti nzuri inakubalika kwa sababu hata Qur'ani tunaambiwa walatil Qur'ana,
Saini
Tartila.
Taratibu.
msome Qur'ani kwa sauti nzuri.
Nzuri.
Sio sauti nzuri inakubaliwa, lakini usome Qur'ani.
sauti nzuri, Sheikh, acha nikwambie, kuimbia Mungu na kumshangilia hatufati kwa maneno yetu, tunafuata kwa Biblia.
Sheria kwa wana wa
Na huyo mwenye unasema ni Muislamu ndiye anasema mleteeni Mungu sauti nzuri. Walikosea hiyo siku mwisho wa mwezi.
nasema hivi, andiko umetoa ni sahihi, haina mapungufu yoyote, haina makosa. Walikuwa wanaimba mwandamo wa mwezi.
Wambwe.
Na ni Waisraeli, sio sisi wa Kenya.
Wakati mwezi natoka wanaambiwa washangilie, na ni sheria kwa wana wa Israeli. Wewe unaingilia wapi? Na wewe wakati inaandama unashangilia?
Ndio nauliza
Sio ndani ya manyumba ya kanisa. Andiko hajasema hivyo. Hii ni wakati mwezi unaandama, wafanye nini?
Mwezi unaandama waibe.
Washangilie, na ni sheria kwa wana wa Israeli.
na Uliza,
Sio kwa watu wote.
Haya, inshallah inshallah sawa.
haikubaliwi hiyo.
Jumamosi ingine.
Nakuuliza, walikuwa wanakosea.
Nani?
Huyo mwenye alikuwa na leta.
Jumamosi ingine.
Andiko, angalia andiko haina shida.
Saa ngapi?
Andiko iko sawa kabisa.
Pia muda sio mzuri.
Ile andiko umetoa ndio tumesherehesha.
Muda.
Nafikiria
Angalia masaa.
Kuna swali ya
hebu
Tutapanga siku nyingine.
mwisho tafadhali.
njoo mzee.
Swali la mwisho
Simama tu hapa.
Uone mimi.
lakini yaya time mbaya.
Kuna swali moja.
Tutachukua.
Niko na swali mbili.
Swali moja peke yake.
Niko na swali mbili.
Hata mimi niko na moja.
Tutakuja Jumamosi ijayo. Hata shekhe anasema kujeni Jumamosi.
Wacha tuchukue swali zote. Haya,
Tunaenda mbali
Niko
uliza swali
vipi?
na swali mbili.
zako.
Naenda bari.
Nimekuwa nikifuata
Tunaenda Githurai huko chini.
venye mlikuwa mnaongea, venye mnafundishana, venye mnauliza swali. Nimesikia jambo moja yenye hata kama nilikuwa nataka kuingia Uislamu siwezi. Ile kitu nimesikia ukitaja wewe mwenyewe ukisema Uislamu yetu, inamaanisha hii Uislamu ni yenu, sio ya Mungu.
Swali ya pili.
Swali yangu ya pili, ningeomba, sio swali hii ni ombi, ningeomba leo, jana ndio bosi yetu ametuambia mnakuja, hatujakuwa kwa mafundisho yoyote. Unajua nyinyi mko kwa muhadhara kila siku, mnajua kila kitu. Mkituambia tutakuja full siku fulani, hata sisi tutaenda kwa mafundisho fulani ya kukuja. Sasa mkikuja tunakuta kama tuko venye muko.
Ukiniambia hii tutafungua hapo.
Na kitu kingine
Pole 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 pole. Tunaenda taratibu.
Swali yangu ni nauliza, mimi ni Mkristo, ndio? Eh? Kama sijasalimishwa nakubali kuingia msikiti. Nini msikiti?
Kabla ya
Hujasilimishwa.
Kabla sijasalimishwa.
na
Naweza ingia msikiti?
nafikiria kaka yetu yule wa kwanza, hiyo tunasema ni misconception of non-Muslim. Hii ni hajanielewa. Nilipokuwa naeleza ni imani sisi tunaamini kama Waislamu. Na mwanzo tulipoanza kufundisha tulitoa andiko katika sura ya 6 aya 126. Mwenyezi Mungu anasema na hii dini ya Uislamu ni njia ya Mola wako, sio njia yetu. Ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Uislamu si tuliukuta, hata Yesu aliukuta, Ibrahimu aliukuta, Muhammad alikuta Uislamu unaendelea. Unanipata? Kwa hiyo hii dini ni ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya mtu. Na maandiko ndio inavyosema. Sasa wewe pale umenielewa vibaya, ni pale najaribu kuweka kanuni na ile desturi ya mjadala. Ukaelewa, ukapata labda kidogo nimeteleza katika ulimi, ukanihukumu. Sio andiko. Andiko ya Qur'ani ile umesomewa zote hapa, tumesoma andiko Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu katika hiyo sura ya 6, tukasoma katika sura ya 43, 42, 13, ilikuwa ni dini ya Ibrahimu, dini ya Musa, dini ya Isa. Kwa hiyo Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu. Ya pili kaka, unanipata? Swali ya pili ukasema nini? Kuhusu ni ombi. Utaleta wachungaji. Sisi tunakuwa katika, mnaweza kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube. Mtapata mijadala yetu. Unaweza kuandika Sheikh Yahya Isa ama uandike Yusuf Wambogo. Utapata mijadala. Tunataka wachungaji. Sisi tunawapenda sana. Mkileta viongozi wenu, nyinyi mnakaa tu mnawaangalia. Tunakaa hapa, pastor anakaa hapa, shekhe, nyinyi hamtauliza swali. Nyinyi mtakuwa mnasikiza tu. Kibano, mafundisho mnaandika. Kwa hiyo sisi tuna kitu tunaomba. Bado mkienda kufanya research mkikuja tutawafundisha tu. Na tunapowafundisha Uislamu mko na khiari mbili. Kuuchukua Uislamu au kuukataa ni yako wewe. Lakini uangalie mashaka umefundisha ukweli ama umefundisha uongo. Na tunapotoa mafundisho yoyote katika maneno yetu, tunatoa katika kitabu cha Qur'ani au hii kitabu ambayo kwamba nyinyi mnaamini ya Mwenyezi Mungu. Tunatoa ushahidi. Kwa hiyo hata kama mtaarrange mseme mtaleta mapasa, hiyo ndio itakuwa furaha yetu kabisa. Mwalete, mtafute bishop, kama una bishop mwalike. Nyote hapa mnaenda kanisani. Chukua mchungaji mwambie tunaenda kwa kuna watu wanataka kuokoka, mlete hapa. Tutafanya nao mjadala. Unasikia? Nafikiri unanielewa. Kwa hiyo tunaomba kama mtakuwa na viongozi wenu muwalete. Kaka yetu akasema Saidi, nafikiri nitakuachia swali ya mwisho. Na kuhusu kusilimu, lazima utamkishe maneno hii. Kwa sababu wewe sasa hivi unaamini, wewe unaamini Mungu ni moja? Unaamini Mungu ana mtoto? Eh? Of course. Unaona? Unaamini Yesu ni mtoto wa Mungu? Umetoa wapi? Eh? Andiko gani?
Hapa tuweze maandiko mpaka unijibu swali yako.
Hapo usi.
Huko tusiende.
Hapo amekuelezea.
Huko tusiende. Nasema hivi.
Amekuelezea mwenyewe.
mtuko.
Huyu unaposikia kusilimishwa ni kuoshwa. Kwa mfano huyu anaamini Mungu ni ngapi? Anaamini Yesu ni mtoto wa nani? Hii sio imani ya Qur'ani wala sio imani ya vitabu. Lazima sasa, angalia, tukutamkisha hivi, unaposilimishwa unatamkishwa ashhadu an la ilaha illa Allah. Inamaanisha hivi, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa ila Mungu ngapi?
Moja.
Yesu sio mwana wa Mungu. Tunatoa hiyo taka ambayo kwamba ilikuwa kwa kichwa, tunayasafisha. Unabaki unampokesha nani? Mungu. Hiyo ndio maana ya kusilimu. Ya pili, wewe sasa hivi labda unaamini Trinity, kadhalika unaamini Yesu ni mtoto wa Mungu, mambo ambayo kwamba hayako katika mafundisho ya hiyo ndio kusilimishwa. Sasa huwezi kuwa Muislamu ukiwa na imani ya Trinity, Utatu Mtakatifu.
Yaani baba, sijasema kuja Muislamu.
Naam. Ehe.
Nimesema nikiwa Mkristo naweza kuja hapo na niingie msikiti.
Kuingia msikiti ama kuabudu ama kuona.
Unajua tusemekana.
Kama nikae tu
Angĩkorwo nĩ gũthiĩ gũcera mũciĩ kuona ta museum nĩ ũgũthiĩ kuona.
Ngoja, sikiza. Unapata hapa kuna injili mara nyingine na sio? Unataka usikize ukiwa karibu.
Angĩkorwo gũthiĩ kũthuru ta museum rĩ, sawa.
Umenipata?
Hapana, ni hivi, ni kanuni tu uzingatie. Ukitaka kuingia pale msikitini ni ujisafishe vizuri, utambe,
Utaona kawaida tu utaonyesha.
utaoga, alafu tutakuingisha, utaangalia. Hata hao wazee wa hapa tutawaeleza pole pole.
Hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Mkiwa wasafi, mmejiosha, kwa sababu Uislamu ni kuosha ndani na nje na ndani, unanipata? Mkioshwa vizuri mvae, kwa sababu bado ukiingia msikitini na unaenda chooni unatumia gazeti ama unatumia makaratasi ama unatumia nini Sheikh? Ukiwa Mkristo ulikuwa unatumia nini?
Cotton box ndio unakata hivi.
Unaona?
Lakini roho yangu ni nitumie box, lakini roho yangu ni safi.
Hapana. Sasa ukiosha
Lakini roho yangu ni safi. Lakini roho yangu ni safi.
Roho yako ni safi.
Unanipata? Hebu nisomee Warumi 9:10.
Kwa hiyo jambo niko na swali
Alafu maswali ni mingi bana
Kidogo
moja. Kwa hiyo jambo
ya.
kaka yetu.
tu.
Mwisho ya mwisho hiyo.
Kwa hiyo jambo tu.
Aya mwisho.
Utaongea. Huyu kaka kwanza namuona ananielewa vizuri huyu.
We Yahya, usahau tunaenda mbali sisi.
9:10 hii tunaenda mbali. Hii ni andiko ya mwisho natoa. Hii ni andiko inazungumzia kuosha huku na huku.
9:10.
Unapoenda chooni lazima unawe. Ukitumia gazeti kwa mfano, niko na watoto wawili. Mmoja amejipanguza na karatasi na mmoja ameenda kanawa akaosha vizuri. Alafu amekuja pale sitting room wanacheza cheza, nikaona nzi. Nitamlaumu huyu amejipanguza ama yule amejiosha?
Talamula hajajiosha.
Yule amejipanguza. Nanipata? Sasa hii 9:10 kitabu cha Rumi.
9 ngapi?
10:9
10:9 wewe.
Warumi.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako.
Sheria ya jinsia ya mwili.
Last time tulikuwa na
Hii ni unanipata? Iko katika kitabu cha Warumi, ni sheria ya jinsia ya mwili kutawadha huku na huku. Yaani kuoga mbele na kuoga nyuma. Kwa hiyo nyinyi mkiwa wasafi vizuri, na msikitini tunawaonyesha kuna mapadri wengi wanakuja wanataka kuona msikiti, tunaingisha, wanaona mimbari, wanaona nini. Kwa hiyo nafikiria kaka yetu ni toa tu maelezo. Maswali tumefunga. Tutakuja siku nyingine, ndugu yetu ametualika inshallah.
Tutakupanga siku nyingine na wazee hapa.
Sawa.
Siku nyingine mtapanga kikao vizuri. Na kwanza tunawapenda na tunaombea Mwenyezi Mungu awaongoze. Muone nuru, muone nuru, mfuate Yesu katika Uislamu, Ibrahimu na Musa, muwe ndugu zetu, sawa? Tunawapenda na mnaona vile Waislamu wanakaa na nyinyi. Hata ule shehe kutuita hapa anawahurumia nyinyi na anawapenda. Kama sio kuwapenda angetuita hapa. Kwa hiyo nafikiria tutakupatia dakika mbili utoe kauli ama kauli ya shukurani tu.
Shukrani, si ndio?
Yesu ndio mzee wa hapa katika Wakristo.
Kabisa. Sasa ile kitu iko. Mimi nilikuwa naona kama ni kitu kingine ngumu sana, lakini nimefurahia kumalizia hii kitu sababu nimepata mafundisho. Hata nyinyi mmetufundisha mambo ya Biblia mahali ambayo hatujui, tukapata. Na bado tutaendelea kuendelea kusoma sababu ile mahali yote mmetuambia tutaenda kurudia hata kusoma, tuangalie na tuite mapasta wetu watusomeshe. Kwa hivyo sasa ile kitu iko, mimi ninashukuru na yule mtu amesikia ameguzwa, akuwe roho safi, asione kama ni kitu ambao ni nini wala nini. Kiislamu na Kristo, hiyo ni vitu ambao zimepoteania kidogo tu, na hiyo tukirekebisha mambo tutaenda kwa Mungu sisi sote.
Good.
Asante.
Naam, Ustadh Yusuf, tatoa kauli ya shukrani tu dakika mbili.
Sisi pia tunashukuru sana na tumeitika mwito wa ndugu yetu Muislamu, na pia tumefurahia kwa ndugu zetu wa Kristo kupeana huu muda, wakaacha kazi yao kiasi, wakakaa kusikiliza maneno ya Mungu.
Na ambaye atawaongoza na pia kwa kuwalipa kwa huu muda. Huu muda hujapoteza. Usione kwamba umeacha spana kule umepoteza time. Sasa hii ndio time ambayo ina faida kubwa hata kuliko ile ulikuwa ukitengeza gari, kwa sababu hiyo umepata fungu kwa Mungu, na fungu ya Mungu ni kubwa kuliko fungu yetu ya tumbo.
Nazungumza kidogo.
So sisi tunashukuru sana kwa nyinyi kutupatia pia nafasi ya kutusikiza, na tunawaombea Mungu baraka pia, awabariki nyinyi na familia zenyu, na pia awajalie mjue haki kuwa ni haki na muweze kufuata. So mimi sina mengi, ila nashukuru pia. Hii ndio shughuli yetu sisi, tukiitwa kwa mambo kama haya ya Mungu ndio tunapenda, ndio kazi yetu kupeana neno la Mungu. Nadhani na rejesha kwako Mr. Biaria.
Tunamaliza na hapa ndio nafikiria kile kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mkristo, ile andiko tumetoa hapa, wewe enda ukakae usiku, fungua Biblia, angalia kama hawa mashekhe wamesema ukweli, fanya research. Tukikuja siku nyingine nafikiri tutakuwa tumeelewana. Na siku zote mtu ambaye kwamba anakuwa rafiki wa kitabu siku zote lazima ata agree na ataongoka. Lakini mtu akiwa mbali na kitabu hawezi pata uongofu. Kwa hiyo nyinyi mkaangalie, muandike ile vitu tumesema hapa ni ya kweli, mfanye research na siku nyingine tutakuja inshallah. Allahumma arihimul haqa haqqan warzuqna tiba'ah.
Amin.
Allahumma ahdihim fa innahum la ya'lamun. Allahumma ahdihim fa innahum la ya'lamun.
Amin.
Allahumma ahdihim fa innahum min ummati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Amin.
Ma kana min tawfiqin fa min Allah, ma kana min khata'in aw nisyanin fa minna wa min ash-shaytan. Wallahu wa rasuluhu minhu bara'a. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na tunawashukuru pia wenye garage inshallah, Allah walipeni inshallah.
Asante.
Shukran.
Hapana hapa Kristo, lakini mpaka naingia Mungu.